Shalom, shalom. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy, madhabahu ambayo yanakuandaa uwe ni nyota inayong'ara hapa duniani. Maisha yako hapa duniani umeumbika kung'ara. Maisha yako hapa duniani yameumbika kuwa mtu wa thamani. Maisha yako hapa duniani umeumbika kushinda hata kabla ya kushinda. Wewe ni mtu ambaye una kila unachokihitaji kwenye maisha ili ufanikiwe. Una kila unachokihitaji kwenye maisha ili uwe mtu bora. Una kila aina ya ulinzi, una kila aina ya jeshi lisiloonekana la kukutajirisha, la kukutanisha na wakuu. Wewe umebarikiwa, wewe ni mtu bora wa thamani kuliko kitu chochote hapa duniani. Na leo nataka nikupe uhakika kwamba Mungu ameshakubariki tangu zamani. Mateso unayoteseka nayo kwa sasa, unateseka bure. Maumivu unayopitia kwa sasa, unaumia bure. Changamoto unazozipitia kwa sasa, unazipitia bure. Wewe umebarikiwa, wewe ni mbarikiwa. Wewe una kila aina ya thamani unayohitaji kwenye maisha yako hapa duniani. Ndio maana ukisoma Waibrania sura ya 2 mstari wa 14 mpaka wa 15 inataka ikwambie kwamba wewe umeshashinda. Ina maana alishashindwa. Yaani ina maana magonjwa alishashindwa, maadui wameshashindwa, matatizo yameshashindwa, ibilisi ameshashindwa, kila kizuizi chochote kwenye maisha yako kimeshashindwa, na kile kizuizi chochote kimeshageuka faida. Matatizo yoyote yameshageuka faida kwenye maisha yako, na kila kikwazo kimeshageuka faida kwenye maisha yako. Hem, tusome Waibrania sura ya 2 mstari wa 14 mpaka 15. Hapo utaiona siri ya ushindi. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi. Awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Mimi nataka nikwambie na nikutangazie kwa jina la Yesu Kristo kwamba umeshatoka kwenye hali ya utumwa. Wewe sio mtumwa tena. Wewe umeshatoka chini ya meza, umeshatoka chini ya watu, umeshatoka chini ya uchawi, umeshatoka chini ya kila kibaya kinachoumiza maisha yako. Mimi nataka nikwambie hivi kwamba kuanzia leo anza kuishi kwa amani. Kuanzia leo anza kujiamini. Kuanzia leo anza kujithamini. Kuanzia leo anza kutoogopa jambo lolote. Nataka nikutofautishe kati ya Mungu na Shetani. Shetani yeye atafanya vitisho, au atawatumia maadui, atawatumia watu wa vitisho ili wakutengenezee hofu. Wakishakutengenezea hofu, ili Mungu atoke upande wako, ili Shetani achukue nafasi adhuru maisha yako. Lakini kwa andiko hili Waebrania sura ya 2 mstari wa 15 unasema hivi kwamba awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Leo nataka nikwambie hivi kwamba anza kutoka kwenye utumwa. Utumwa wa ibilisi, utumwa wa magonjwa, utumwa wa kata tamaa, utumwa wa presha na maisha. Huo huo ndo unaokufanya uzidi kupoteza mwelekeo. Leo ukibadilisha mindset yako, ukianza kuwa na moyo usiobeba maumivu, usiobeba changamoto, usiobeba vikwazo, bali unabeba ushindi, neema, kibali, mafanikio, nyota kung'ara, nuru kung'ara, mafanikio, utajiri, kibali. Nataka nikupe uhakika kwamba chochote unachokihitaji kipo ndani ya ulimi wako. Inawezekana unakaa kanisani unasubiri mchungaji, mtumishi akubariki, lakini kumbe siri ya baraka namba 1 ipo kwenye ulimi wako. Ndio maana ukiwa kanisani au ukiwa sehemu yoyote kwenye maombezi, mtumishi wa Mungu atakwambia tamka. Nakwambia tamka, mimi nimefanikiwa, mimi ni mshindi, nimebarikiwa, nyota yangu inang'aa, maisha yangu yanang'aa. Unavyoambiwa utamke, kwa sababu wewe bila kutamka, mtumishi tu kukutamkia, hiyo haitoshi. Unatakiwa uanze kujua. Mtumishi wa Mungu anakupa maelekezo ya kukuconnect ujue nguvu, siri ya nguvu yako iko wapi. Siri ya nguvu yako ipo ndani ya ulimi wako. Unanena nini?
Unatamka nini? Unasema nini kuanzia sasa? Leo anza kusema hivi, mimi nimebarikiwa, mimi nimefanikiwa, mimi ni tajiri, nina kila ninachokihitaji, mimi sina tatizo lolote. Milango ya mafanikio imeshafunguka, kibali cha maisha yangu kimeshafunguka. Kila nitakakokuwa patanitajirisha, kila nitakakokuwa nitafanikiwa. Adui ameshashindwa, giza limeshaondoka, mikosi imeshaondoka, magonjwa yameshaondoka, matatizo hayako tena upande wangu kwa jina la Yesu Kristu. Mimi ni mwana wa Mungu, mimi nimefanikiwa, nina kila ninachokihitaji, maisha yangu yamefunguliwa, baraka za Mungu zinaniandama kila nakokwenda, nakopita, ninachokifanya kimebarikiwa, kimefunguliwa na nina baraka kuliko kawaida. Mimi ni mwana wa Mungu ambaye nyota yangu inang'ara kama nyota ya Yesu Kristu ilivyong'aa upande wa mashariki, watu wakamletea uvumba na manemane. Na mimi kwa kuwa ni mwana wa Mungu kama alivyo Yesu Kristu mwana wa Mungu, na mimi nyota yangu inang'ara, maisha yangu yanang'ara, watu wataleta uvumba na manemane, dunia itainama mbele yangu, dunia itainama mbele yangu. Nakupa uhakika leo, ukiamua kufanya jambo lolote kwenye maisha bila wasiwasi, inawezekana. Watu wanaokukatisha tamaa hawana nguvu kama wewe mwenyewe usipokata tamaa. Watu wanaokuambia huwezi hawana lolote la kufanya kama wewe hautosema mimi siwezi. Leo ukisema yote yanawezekana, kweli kwa Yesu yote yanawezekana. Leo ukiamini kwamba kwa Yesu yanawezekana na utang'ara, na kupa uhakika kile unachokinena ndio hicho hicho kitakachotokea kwenye maisha yako. Nataka nikwambie kwamba hivi leo, acha kulia, acha kulia, anza kuamini kwamba Mungu unayemwabudu ni yeye yule yule jana, leo, hata milele. Habagui. Hata kama una makosa, hata kama una dhambi, hata kama umepitia changamoto, hata kama unahisi una mikosi, hata kama unahisi ulimkufuru Mungu, leo ukianza kusema hivi kwamba Yesu Kristu, narudi kwako, naungama kwako, naomba unisamehe, naomba uniandike kwenye kitabu cha uzima wa milele, niondoe kwenye kitabu cha laana. Leo nimebarikiwa, leo nimefunguliwa, leo nimetakasika. Nakupa uhakika saa hiyo hiyo, dakika hiyo hiyo, Mungu anaanza kutuma malaika zake, wanaanza kukutawala na kukuongoza ili usipatwe na baya lolote. Ndio maana Mungu akasema nitakuagizia malaika wangu wakulinde. Kwa malaika ni watumwa wa Mungu juu yako, kwa kuwa wewe una kila aina ya kibali mbele ya Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu, lakini malaika ni watumishi wa Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mbarikiwa. Nataka nikupe uhakika kwamba leo kila chochote unachokihitaji wewe ni kuweka saini tu. Password ni kutamka, password ni kuamini, na hakika utapokea kila kitu unachokihitaji. Lakini pia kwenye maisha yako, chochote kizuizi kinachokuzuia sasa hivi naenda kukitangua kwa jina la Yesu Kristo, kama ilivyoandikwa kwenye Isaya 10:27 kwamba tena itakuwa siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako, nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Nira haitoharibiwa tu kwa maombi, nira haitoharibiwa tu kwa kufanya chochote, kwa kukesha, ila itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Na mimi nataka sasa hivi dakika hii, amsha maji yako, amsha mafuta yako. Mafuta haya nikishayabariki, we kapake mgongoni, kapake kwenye shingo, kapake kila nira, chochote kizuizi, umaskini, chochote kile cha giza kinaondoka. Kuanzia leo utafanikiwa. Kila utakakopita dunia itainama, kila utakakopita milango itafungua, kila utakakogusa biashara itafanikiwa, kila utakakopita, utakachokifanya, huduma zitaanza kufunguka. Yaani chochote kilichokuwa kimefungwa kwenye maisha yako, natamka sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo, kimefunguliwa na maisha yako sasa. Nenda ukafurahi, ukale bata, ukaenjoy maisha, kwa sababu Mungu yuko upande wako. Usiogope jambo lolote. Amsha maji yako, amsha mafuta yako, ni yabariki kwa jina la Yesu Kristo. Kayatumie kila mahali, kwenye biashara, kwenye kazi, kila mahali kwenye huduma yako. Na kupa uhakika Mungu wa mbinguni, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, aliyemshinda shetani, anaenda kukushindia na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nabariki maji haya, nabariki mafuta haya kwa jina la Yesu Kristo. Hayatokuwa maji ya kawaida, hayatokuwa mafuta ya kawaida, bali yatakuwa ni maji na mafuta ya upako. Yatatumika kwa nguvu za Mungu kutenda miujiza, ishara na maajabu.
Kama ulivyoandika kwenye Isaya 44 mstari wa 24 kwamba wewe ni Mungu wa mbinguni, uzitandazaye mbingu zote, uzitanguaye ishara za waongo, kuwatia wazimu waganga na kurudisha nyuma wenye hekima na maarifa yao kuwa upumbavu. Na mimi nayabariki maji haya, yatatumika na nguvu za Mungu kutangua ishara za giza, kuharibu kila uchawi, kuteketeza kila ushirikina na kufanya maarifa yoyote walioyafanya wachawi kuwa ni upumbavu. Iwe ni kitu chochote, ishara zozote, alama zozote, wanyama wowote, wadudu wowote, kila chochote kinachotumika cha giza na watu wa giza ili kuharibu maisha ya mtu huyu aliyeinua maji na mafuta kitaharibiwa, na ishara na maajabu zitatendeka. Na kwa jina la Yesu Kristo, kama Musa alivyoweza kuinua nyoka yake, fimbo ikageuka nyoka, ikawameza nyoka wote wa Farao, na mimi natamka mtu huyu akitumia maji haya na mafuta haya, kila giza, kila chochote cha giza, kila kiumbe cha giza, wanyama wa giza, wadudu wa giza waliotumika kwa ishara za watu wa giza ili kuharibu maisha ya mtu huyu yameharibiwa, na kila chochote kitaharibiwa na maisha ya mtu huyu yatafunguliwa na kubarikiwa. Umebarikiwa, umestawi, nyota yako itang'ara, maisha yako yatang'ara. Katumie maji haya kwa nguvu za Mungu, kwa nguvu za Yesu Kristu, yataenda kutenda miujiza, ishara na maajabu. Umebarikiwa, hakuna mtu wa kulaani na hakuna chochote cha kukulaani kwa jina la Yesu Kristo. Shalom watu wa Mungu, katembee kwa imani, katembee kwa amani, enda kifua mbele. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyekufa msalabani, alikufa kwa ajili ya kukuondolea dhambi, alikufa kwa ajili ya kukulinda, alikufa kwa ajili ya kukukinga dhidi ya nguvu za giza. Hakuna giza litasimama Yesu Kristo akiwa upande wako. Amen. Shalom, love you, see you on the next.